Mtu wa Mungu, leo nataka nikupe uhakika. Leo amini kwamba chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kipo kwa Yesu Kristo. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kipo, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anacho. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, upendo wa Baba uliokuja kulipa gharama zote upo ndani yako. Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, ni kipi kinachoweza kukushinda? Leo unamwogopa mganga, unamwogopa mchawi, unamwogopa mshirikina, unaogopa maadui, ni kwa sababu hujajua kile ulichonacho ndani yako. Kumbuka, ulipozaliwa mara ya pili, ulipofufuka katika wafu ndani ya Kristo, ina maana umekuwa kiumbe kipya. Yesu kufa kwake msalabani alilipa gharama zote. Sheria na hukumu ambayo ilitolewa na shetani baada ya Adamu kudanganywa, hayo yote yalimalizika pale Kalvari. Damu ya Yesu ilimaliza, msalaba wa Yesu ulimaliza. Lakini pia jina lake Yesu ndo jina ambalo lina ushindi mbinguni, hapa duniani na chini ya dunia. Jifunze kutumia jina la Yesu Kristo kwa imani na kwa upendo. Jifunze kumtumia Roho Mtakatifu kwa imani na kwa upendo. Jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni msaada pekee. Jifunze kumwamini Yesu. Najua nakwambia hivi kwamba inawezekana hujawahi kuona muujiza ukitendeka kwa jina la Yesu, lakini anza kwanza kuyasoma na kuyaamini mamlaka ya Yesu. Lakini pia anza kumwelewa Yesu vizuri na anza kuamini yale yote yaliyoandikwa kwenye Biblia ni kweli na ni kweli na ni kweli, anafanya kazi. Inawezekana umekuwa ni mtu mwenye mashaka, unakuwa ni mtu huelewelewi na hauamini amini. Hicho kitu inawezekana kimekusumbua kwa muda mrefu. Mimi nataka nikupe uhakika. Nimeshuhudia matendo makuu yake, nimeshuhudia baraka zake, nimeshuhudia ukuu wake, nimeshuhudia mamlaka yake. Leo ndani ya moyo wako anza kufungua. Ulikuwa na mashaka juu ya Yesu, anza kuyaondoa. Ulikuwa uamini kama ndani yako kuna Roho Mtakatifu, anza kuamini. Na Roho aliyeko ndani yako ni yule yule aliyemfufua Yesu, ni yule yule aliyemfufua Lazaro, ni yule yule aliyewashinda maadui, aliyemshinda Farao, ni yule yule aliyepiga siku ile anaoa wazaliwa wa kwanza wa Farao, ni yule yule aliyewapa upendeleo wa Misri, ni yule yule aliyeweza kuwaongoza jangwani kwa miaka 40 wakaja kufika kwenye nchi ya Kanani yenye maziwa na asali. Ni Mungu yule yule aliyeangusha ngome ya Yeriko. Mimi nataka nikwambie, yawezekana maisha yako umekuwa ni mtu mwenye hofu, mwenye mashaka, mwenye wasiwasi. Unaogopa watu wa dunia kuliko Mungu, unaogopa wachawi kuliko Yesu. Yesu ni zaidi ya uchawi, Yesu ni zaidi ya majini, Yesu ni zaidi ya mashetani, Yesu ni zaidi ya ibilisi, Yesu ni zaidi ya kila kitu. Kumbuka hayo yote unayoyaona duniani hapa ya kichawi, yale ni matokeo ya kazi iliyoumbwa na Mungu. Wale wote waliasi, lakini ni makazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo chochote kilichoko duniani, hata kile kinachotaka kukupoteza, kinachotaka kukuogopesha, yote hayo ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukimwamini Mungu, ukamwamini Roho Mtakatifu, ukaamini Yesu alikufa kwa ajili yako, hutakiwi kuogopa rafiki yangu. Leo nataka nikutoe wasiwasi. Umeteseka kwa muda mrefu rafiki yangu, umekuwa ni mtu mwenye mashaka, umeomba, unaona hupati majawabu, umeanza kukata tamaa, umeanza kuhisi kama Yesu hakupendi, umeanza kuamini kama Mungu hayuko upande wako. Rafiki yangu, mimi leo nataka nikwambie, anza kuzidisha imani. Anza kuzidisha upendo kwa Roho Mtakatifu. Anza kuzidisha upendo kwa Mungu Baba na Yesu wetu. Nakupa uhakika, mimi nakupa uhakika leo, ukiamini ukatembea na upendo bila mashaka, bila hofu, wakati wako wa kupata muujiza ni sasa. Yesu akutendee mambo makubwa. Roho Mtakatifu akufanyie mambo makubwa. Mungu wetu akufanyie mambo makubwa. Yale mambo yaliyokuwa hayawezi yaanze kufunguka. Biashara ilikuwa haifanikiwi yaanze kufanikiwa. Maisha yako yalikuwa yamefungwa, anza kufunguliwa dakika hii. Chochote kile kilichokuwa kitokei kwa jina la Yesu, na amuru kitokee. Ilikuwa ni tenda upate, upate kwa jina la Yesu Kristo. Madeni hulipwi, lipwa kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Biashara haifanyi kazi, fanya kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa upati tenda, upandishwi vyeo, hupati mtoto, una kansa, una magonjwa, una ukimwi, una typhoid, una kifua kikuu. Mama yule aliyetokwa na damu kwenye kitabu cha Marko Sura ya 5 mstari wa 25 34, akasema moyoni mwake, nikigusa tu. Wewe dakika hii nataka shika Biblia, sema nagusa hii Biblia, napona, napata cheo, napata kazi, napata biashara, napata mtoto, napona kansa, napona uvimbe, napona kuvuja damu, napona uharibifu wa mimba, napona, napona na nimepona katika jina la Yesu Kristo. Anza kujifanyia deliverance mwenyewe, anza kutamka chochote unachokitaka kitakuwa, kwa sababu maandiko yanasema Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia anakuambia chochote utakachokifunga duniani kitafungwa, na utakachokifungua duniani wewe kitafunguliwa hata mbinguni. Kumbe umepewa mamlaka ndani yako. Kwa nini una mamlaka? Kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako. Yuko ndani yako kivipi? Kwa sababu kuna Roho wake Mtakatifu ndani yako, na yule Roho Mtakatifu anamwakilisha nani? Baba yetu wa mbinguni. Mimi nataka nikupe uhakika, miujiza itakutokea kuliko kawaida, biashara itastawi kuliko kawaida, maisha yako yatastawi kuliko kawaida, kwa sababu Roho aliyeko ndani yako, anza kumwamini kwamba leo atabadilisha kila kitu chako kwenye maisha yako. Mimi naona mambo yakibadilika kwenye maisha yako, wewe amini tu na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nataka leo anza kuamini na kutembea na upendo katika Mungu Baba, katika Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, tuma maombi 12 kwa upendo, lakini pia usiache kutufuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, usiache kusapoti Injili hii. Mungu azidi kukuinua na kukubariki zaidi na zaidi. Lakini pia kikubwa zaidi, tuna vitabu, lakini pia tuna ushauri. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Maisha ya rohoni, unataka kusimama? Je, ni mtu mwenye changamoto? Vitabu vipo, vimewasaidia mamilioni ya watu. Lakini pia vipo vya mahusiano, vipo vya ndoto, vipo vya kiroho, lakini vipo vya kushinda ibilisi kirahisi. Lakini pia vipo vya utajiri na mafanikio. Mimi nawapenda sana, Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.